Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Jana nimeangalia mechi ya Mtibwa dhidi ya Coastal Union. Sio Mtibwa ambao niliona katika hatua za makundi wakati mashindano yanaanza, sio Mtibwa ambayo ilicheza vizuri, sio unanielewa. Walishinda kutokana na namna ambavyo Coast walifanya makosa, lakini haikuwa timu ile ambayo ilicheza vizuri katika mashindano haya wakati yanaanza. The same to Azam, wameshinda jana hayo mabao 3-1, lakini haikuwa Azamu bora ambazo na nilizowahi kuzishuhudia katika michezo ya awali wakati mashindano yanaanza. Kwa hiyo hii inaweza ukaja na hoja kwamba hawa wachezaji wanachoka, wamechoka kutokana na namna ambavyo hawapumziki vya kutosha. Dakika 90 pase unapata siku moja pekee ya kupumzika, na hii siku moja yenyewe imekuwa inapatikana nusu, kwa sababu kwa mfano Azam jana wamemaliza mechi saa 2, wao ndio walikuwa mechi wamemaliza mechi saa 4, yani mechi yao ilianza saa 2, wao ndio ilikuwa mechi ya mwisho Azam na Tanzania Prisons wamemaliza saa 4, wanaenda kufanya inawalazimu wakafanya recovery siku ile ile. Leo ni Eid, sinanielewa. Hawa vijana bado watashindwa kusherehekea Eid kwa sababu wanajua kabisa Ijumaa tuna mchezo wa nusu finali. Kwa hiyo inabidi tena waingie kambini, waingie kwenye maandalizi wafanye. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi sana shirikisho letu liangalie namna bora sana ya kuyaendenda haya mashindano ya under 20. Ikiwezekana wanaweza wakapiga kwenye regular season, kwa sababu tunaona nchi za wenzetu labda changamoto inaweza ikaja ikawa kwenye viwanja, kwa sababu viwanja ambavyo vinatumika ndio viwanja hivyo hivyo ambavyo vinatumika kwenye ligi kuu.
Na Ndobula hapa mimi nilikuwa nakuja na solution kidogo. Yani hatuna tatizo la viwanja, tuna tatizo la miundombinu na pia hata fedha zenyewe ni chache. Hakuna haja ya kusema kwamba Simba ya vijana au Yanga ya vijana iende ikacheze mikoa yote. Tunachukua labda zone ya Pwani. Alafu kituo au kuna viwanja viwili au vitatu ambao wao watakuwa kila weekend wanaenda pale wanacheza mechi zao mbili zinachezwa, it's okay. Maana yake ni nini? Hata kama utakuwa na vijana kwa ajili ya kupanda timu ya wakubwa au kwa ajili ya kufanya biashara, kama hawaonekani wakicheza bado huwezi kufanya biashara, na hata kwenye timu ya wakubwa wanaweza wanakuwa sio msaada. Kwa hiyo goal ya kuwa na vijana ndio hiyo ambayo nilisema Bula na ambayo nimeinarrate sasa hivi. Ili tuweze kufikia hiyo goal lazima wachezaji wapate nafasi za kucheza. Kanda ya kwetu sisi huku, kwa mfano kwa Dar es Salaam, Pwani, labda ya kwenye hii kanda yetu unachukua viwanja kadhaa, timu kadhaa za ligi kuu, ligi daraja ya kwanza zinakuwa zina zile timu za vijana, then unawekea vituo vyao ambavyo every weekend wataenda pale watacheza mechi. Watakuwa tu wana rotate, leo hii tunaenda kiwanja fulani, tunaenda kiwanja fulani.
Yeah, bado
Na kwa kanda nyingine inawezekana.
Bado. Sasa wewe msimu unaokuja Mashujaa anakuwa na timu yake ya vijana.
Sasa
Huyo ni Kigoma huyo. Anitajie ukanda kule.
Kwenye ukanda wa kwao kuna timu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza.
Kigoma, Kagera, Bado hiyo ngumu sana.
Bado. Hiyo ingekuwaje unajua? Kwanza wangehangaika sana kuinvest kwenye ligi, kwa maana kwamba kupata sponsorship. Kwa mimi mtazamo wangu.
Kabisa.
Kwa mimi sasa mdhamini wanaweza wakatafuta aina kadhaa ikiwemo katika kuhakikisha kwamba wanafanikisha safari za hao vijana. Lakini kwenye hizo mechi ambazo zinakwenda kuchezwa katika viwanja tofauti tofauti, wasitumie viwanja ambavyo vinachezewa pia mechi za ligi. Wanaweza kuwa wana point aina ya viwanja vya kawaida tu pale ambavyo inawezekana visiwe ni vikubwa sana kama labda uwanja ambao labda unaotumia uwanja wa Azam mfano ni uwanja bora sana kwa Tanzania sasa hivi. Ni viwanja vya kawaida tu ambavyo wakavifanyia maboresho.
Na miaka ya nyuma sisi utakumbuka walikuwa wanatumia uwanja kituo cha TFF pale Karume na JK.
Let's say yeah. JK, yeah. So
Yes.
JK, yeah.
aina ya viwanja kama JK nadhani ukizunguka pembezoni huko unaweza ukakutana na aina ya viwanja vya namna hiyo.
Yeah.
Vipo vingi sana hivyo.
Hata hapa Masaki kipo.
Vipo.
Yeah. So kwenye kila mikoa kutoka katika timu ambayo inakuwa mwakilishi wa pale kwa kuwawezesha kutokana na sponsorship ambao wanakwenda kuipata, ni rahisi sana kwa hizo mechi kuweza kuchezwa. Vile vile na ratiba inakwenda vile vile, lakini cha kwanza cha kufanyia kazi ni kuwawezesha tu, kwa maana kwamba timu yenyewe ndio ishindwe kufika kiwanjani yenyewe, kila kitu.
Na kwamba nauli zipo, usafiri,
Yeah. Na inawezekana kwa sababu ligi tayari imekwisha kuingia kwenye marketing kubwa.
Marketing kubwa.
na sisi hapa hapa imewezekana vipi ligi ya under 17 kuchezwa kwa duration ambayo iko very, very strong? Ligi ya under 17 ina almost timu 16. Timu hizo zinacheza in a league table, so unanielewa, kwa maana ya sasa hivi Azam wanaongoza kule kwenye under 17 pia.
Wanacheza katika kituo ambacho kiko Kigamboni kipya. Ingewezekana pia hata hii ya under 20 ingechezwa katika kituo ambacho kiko Mnyanjani Tanga. Si unanielewa?
Kwa sekunde chache tu jamani. Dirisha la usajili ndo hilo sasa hivi jamani, eh?
Ndio.
Sasa hivi vilabu vinapigana vikumbo kwelikweli.
Kabisa.
Nimeona taarifa juu ya sajili ambazo zipo kwenye tetesi. Nimeona ule mkeka wa wachezaji ambao wapo kwenye rada ya kutua kwenye klabu ya Simba.
Suggestions.
Naona ni wengi kwelikweli katika yale machaguo.
Ndio.